Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Nitoe wito kwa maeneo na wilaya zetu zote waangalie, wafanye tathmini. Kuna mambo ambayo wanaona sio lazima, hamna haja kuruhusu mikusanyiko ambayo italeta madhara katika maisha ya watu bila kuwa na sababu. Lakini matukio ambayo tumeona tunakusanyika kwa kikanuni na mara kwa mara, basi tulinde mazingira ya makusanyiko hayo, ikiwemo kwenye maeneo ya ibada. Ibada zitaendelea, lakini katika uangalizi wa hali ya juu kwa wote. Lakini pia kuna maeneo yana mikusanyiko kama maeneo ya misiba. Niombe tahadhari pia tuchukue kwenye misiba. Tusijisahau pamoja na kuomboleza, tuvae barakoa, tufuate zile itifaki za afya, tunawe mikono na maji tiririka, tuwe na vitakasa mikono, na hata baada ya matukio hayo basi ibada hizo tujikute tunarudi nyumbani salama. Niombe hata wale ambao wanataka kupanga harusi katika kipindi kifupi cha dharura wanaweza kasogeza mbele, lakini kama kuna harusi zimeshaandaliwa huwezi kukwepa, lakini cha msingi ni usimamizi wa hali ya juu wa usalama wa afya za wale wote ambayo bado utoaji wa vibali hatuna sababu kipindi hiki kutoa vibali. Na niwatahadharishe pia hata wanaokuja Mwanza ambao ni wageni kwa ajili ya matukio makubwa. Tuko kwenye kampeni kubwa na mkoa wetu umeathirika kuliko mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo ni eneo ambalo natakiwa watu tuliangalie kwa kina. Ndio maana nimezungumza kama mkuu wa mkoa. Tuko kwenye kampeni ya kumlinda mwana Mwanza. Kwa hiyo kwetu hili ni jambo kubwa na la muhimu na la haraka sana. Usalama wa maisha kwanza, mengine yanakuja baadaye. Vikao vinakuja baadaye, mikutano inakuja baadaye, matamasha yanakuja baadaye, siasa zinakuja baadaye, lakini kwanza ni usalama wa maisha yetu. Tuko katikati ya changamoto hizi. Mwanza watu wengi wanaingia kwa ndege, wanaingia kwa ziwa Victoria, wanaingia kwa barabara, wanafanya shughuli nyingi, kuna miingiliano mikubwa mno. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia majirani zetu wamekuwa wakiugua. Nimeshuhudia wiki iliyopita, nimetembelea hospitali kubwa zaidi ambayo tuna wagonjwa wengi katika mkoa. Tumeona jitihada kubwa zinafanywa na wataalamu, upatikanaji wa oksijeni, jitihada zimeendelea kuwa nzuri. Kwa hiyo tangu tuanze changamoto hii hatujawahi kupungukiwa na oksijeni. Kwa hiyo tumewahudumia wagonjwa wote waliokuwa katika vipindi vigumu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba wameendelea kupata nafuu, ambao wamepata nafuu na wengine wameendelea kupata huduma. Kwa hiyo wataalamu wa afya wameendelea kujitoa sana, na ndio maana tumeona baadhi ya wagonjwa wanaanza kupona. Hii ni jambo jema. Kwa hiyo Mungu anatuongoza na Mungu aendelee kuwaongoza wataalamu wetu wa afya katika kila jema wanaloliona linafaa. Basi wananchi wetu wa mkoa wa Mwanza, sisi sote kwa pamoja tuendelee kulipokea. Niwahakikishie wana Mwanza, kampeni tulianza vizuri, tunaendelea vizuri na tunaomba Mungu tumalize vizuri katika hatua zote zilizoko mbele.